Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Leo ni siku ya mapumziko, naweza kusema kwamba ni summer day, yani Samatta day, kwa sababu ya kile ambacho jamaa amekifanya kwa mara ya kwanza tena kwenye ardhi ya Malkia Elizabeth, kitu ambacho hakuna Mtanzania ambaye ameshawahi kukifanya ama hakuna Mtanzania yeyote ambaye amewahi kufikia levels ambazo amefikia Mbwana Ali Samatta. Ndio maana nikasema kwamba leo inawezekana ingekuwa ni siku ya mapumziko kabisa, lakini sio mbaya, ni Jumapili na tunaendelea kuweza kuenjoy soka kutoka kwa Mbwana Samatta. Amefunga bao lake la kwanza kabisa akiwa na timu yake ya Aston Villa ama timu yake mpya ambayo imemsajili siku chache sana zilizopita. Final amekifanya kile ambacho wengi tulikuwa tunakisubiria ama tulikuwa tunatarajia kuweza kukiona kutoka kwenye miguu ya dhahabu ya Mbwana Ali Samatta. Wapo baadhi ya watu ambao wameandika kupitia kwenye kurasa zao mbalimbali za Instagram, lakini pia nitakufahamisha kuhusiana na rekodi hiyo pamoja na vyombo mbalimbali vya nje ya mipaka ya Tanzania ikiwemo vyombo vya nchini Uingereza kwa namna ambavyo vimeweza kumwandika Mbwana Ali Samatta Summer Day. Join na timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi hapa Bongo, bila kusahau nje mipaka ya Bongo. Simple, una click subscribe, then baada ya hapo mchongo mzima utakuwa unakufikia popote pale ambapo utakuwepo anytime. Make sure tu kifaa ambacho unakitumia una kifurushi kwa maana ya bando, ili usishindwe kuweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye kodi za 255, bila kusahau nje ya mipaka ya kodi za 255. As you know, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Sasa leo ni Summer Day, yani Samatta Day, na ni kwa sababu ya kile ambacho jamaa amekifanya, na inabidi tuvuke boda tuende mpaka pande za UK. Nazungumzia United Kingdom kule kwa Malkia Elizabeth nchini Uingereza kwenyewe kabisa, na tunaenda moja kwa moja kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza, ligi maarufu zaidi duniani, ligi ambayo ina wafuatiliaji wengi zaidi duniani, yani ligi ambayo ina wafuasi wengi kwa kifupi iko hivyo, na pengine itakuja kuwa ligi bora duniani, though inatajwa ligi kuu ya nchini Uhispania ndo ligi bora, lakini kwa ligi kuu nchini Uingereza inatajwa kuwa ligi maarufu zaidi duniani na ligi ambayo ina wafuatiliaji wengi zaidi duniani. Iko hivyo, ndo sehemu ambayo tunaye Mtanzania mmoja tu, Mbwana Ali Samatta, ambaye anaipeperusha vyema bendera ya Tanzania pale Aston Villa, klabu ambayo imemsajili kwenye dirisha hili la usajili ambalo la mwezi Januari ambalo tayari limeshakwisha kufungwa kwa mujibu wa taarifa ambazo nazo, na Samatta ni miongoni mwa wale nyota ambao walivutwa na Aston Villa, na Aston Villa walivutiwa na huduma ya Mbwana Samatta, wakaona ni fresh kama watamsogeza pale kwa ajili ya kuweza kuscore tu, kama mwenyewe ambavyo anajiita Summer Goal. Kwa hiyo kazi yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba anaweka mabao, anaifanya pia timu inaweza kushinda na kutufurahisha sisi wa Tanzania tulio wengi zaidi ambao tunafuatilia, na tumeweza kuwa na mwakilishi ambaye nafikiri hii ni furaha sana kwa walio wengi. Mbwana Samatta amefunga bao lake la kwanza kabisa kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza, na hivyo amekuwa Mtanzania pia wa kwanza kuweza kufunga katika ligi hiyo maarufu zaidi duniani. Lakini pia Mbwana Samatta ameweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kabisa kuweza kucheza ligi kuu ya nchini Uingereza. Hajawahi kutokea Mtanzania mwingine, na Samatta ameifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi 100 na hivi ambazo zina wachezaji wanaoshiriki ama wanaocheza ligi kuu ya nchini Uingereza. Kwa hiyo kuna nafasi tumeingia hapo baada ya Mbwana Samatta kuweza kupata nafasi ya kuweza kuitumikia timu hiyo ama klabu hiyo. Furaha iliyoje kwa Watanzania tulio wengi baada ya Mbwana Samatta ambaye alipachika bao lake licha ya timu yake Aston Villa kuweza kupoteza mbele ya AFC Bournemouth ambao walikuwa wenyeji kwenye mchezo huo ama walikuwa ndo wenye mchezo. Nazungumzia Vitality Stadium ambako ndo mchezo ulipigwa pale na Aston Villa akakubali kichapo cha bao 2-1 na bao moja la kufutia machozi ambalo alifunga Sama Goal limewafanya Aston Villa kushuka mpaka nafasi ya 17 kwenye msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza, juu kidogo ya mstari wa timu ambazo zitateremka ama zitashuka daraja. Kwa hiyo Mbwana Samatta na kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba anainusuru Aston Villa isishuke daraja ili tuendelee kuweza kumshuhudia kila weekend Aston Villa inapokuwa inacheza ama kila wakati ambapo Aston Villa itakuwa inacheza hasa kwenye michezo ya ligi kuu ya nchini Uingereza. Sasa miongoni mwa chombo kimoja cha habari, by the way, ni Sky Sports ambayo wameandika kuhusiana na Mbwana Ali Samatta baada ya kuweza kufunga ama baada ya kupachika bao hilo. Sky Sports wameandika kupitia kwenye ukurasa wao kwamba Samatta amekuwa mchezaji wa kwanza kuiwakilisha Tanzania kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza katika nchi 117 tofauti ambazo zina wachezaji wanaoshiriki ama wanaocheza ligi kuu ya nchini Uingereza. Aston Villa Samatta amekuwa mchezaji wa kwanza kuiwakilisha Tanzania kwenye ligi kuu nchini Uingereza na nchi 117 kuifanya Tanzania kuwemo kwenye hizo nchi 117 tofauti ambazo zina wachezaji wao ama zina wachezaji wanaoshiriki ligi kuu ya nchini Uingereza. Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania lime comment kupitia Sky Sports na kuweza kumpongeza Mbwana Samatta. Mwingine ambaye amempongeza Mbwana Samatta ni pamoja na bilionea kijana mwekezaji kutoka kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club, namzungumzia Mohamed Dewji ama Mo, ambaye amepata wanamzuka baada ya Sama Goal kuweza kutupia na akaomba Watanzania waweze kuandika neno moja tu kwenda kwa Mbwana Samatta baada ya bao hilo ambalo aliweza kulifunga ama bao hilo ambalo amelipachika kwenye mchezo huo dhidi ya AFC Bournemouth, na mchezo ukamalizika hivyo ama mchezo ulimalizika kwa Aston Villa kuweza kupoteza, lakini kikubwa ama big story ni Mbwana Samatta, mchezaji wetu ambaye yeye amefunga ama ametuwakilisha vyema na kwenye mchezo huo, lakini pia anatuwakilisha vyema kutokea pale nchini Uingereza. Kwa hiyo ni Summer Day, Samatta go, kama ambavyo anafanya mambo makubwa. Nafikiri hii ni faraja kwa Watanzania ama kwa taifa kwa ujumla. Hata serikali pia imeomba kuweza kufanywa kwa mchakato ambao utakuwa unasaidia kuweza kutoa vijana wengi zaidi ambao watakuwa wakituwakilisha kama Mbwana Samatta ambavyo anafanya. Naweza kusema kwamba Tanzania to the world, Mbwana Samatta ametupeleka huko duniani ambako sijui ni mwaka gani ambao tungekuja kushuhudia kitu cha namna hii, lakini tumeshuhudia mwaka 2020 kutoka kwenye miguu ya Mbwana Ali Samatta. Mimi ni miongoni mwa watu ambao sijasimuliwa kwa sababu nimeshuhudia goli safi ambalo amelifunga Mbwana Samatta la kichwa, ambao mpira ulitoka kwa Keinan Davis ambaye aliucheza na ukamkuta Mbwana Samatta ambaye akatikisa nyavu kama kawaida yake ama kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote, na kurudisha furaha kwetu nyumbani nchini Tanzania na kufanya watu tulio wengi ambao tunafuatilia kwa ukaribu zaidi kila ambacho anakifanya kufurahia zaidi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa ama kile ambacho kiliweza kutokea kwenye mchezo wa Bournemouth ambao walikuwa wanawakaribisha Aston Villa, japokuwa wameweza kupoteza kwenye mchezo huo, lakini sisi kwetu story ama habari ni kuhusiana na Mbwana Ali Samatta, Sama goal kuweza kufunga. Na Tarajia kuweza kumwona akiendelea kupachika mabao mengi tu zaidi kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza. Kama ni akaunti basi ameifungua rasmi Mbwana Samatta. Kila lenye heri. Mimi nikiwa Mtanzania pia nafurahishwa zaidi na kile ambacho nakishuhudia kwa macho yangu, sisimuliwi kutoka kwa Mbwana Ali Samatta. Kwa hiyo tutakuja kuwa na utakapozeka baadaye tutakuwa tunasimulia bwana namna ambavyo tulikuwa tukimtazama Mbwana Samatta kipindi hicho, ama wakati huo mzee Kevin Novat atakuwa umri umekwenda kidogo, na yeye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao atakuwa akileta propaganda za hapa na pale kumsimulia kuhusiana na Mbwana Samatta. Acha maoni yako na mtazamo gani, alafu mimi nitapitia na nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Ili ufikiwe nazo hizi kila siku na kila wakati, bonyeza tu subscribe, then baada ya hapo basi itakufikia popote pale ambapo utakuwepo. See you next time baby.